Kutumia vifaa vya kisasa.
Mm.
Nikamwambia workout pale inapatikana, yani mchezaji anafanya mazoezi pale anaingiza, isipokuwa kitu kikubwa anachokikosa au alichokuwa anakikosa Pamba. Unajua ukienda gym hizi za kisasa, hata ukikimbia una uwezo wa kwenye treadmill pale unaweka vipimo vyako. Na unajua wenzetu kwa mfano gym za kisasa, yani haufanyi tu mazoezi kwa sababu unajitakia, unapewa prescription, yani kutokana na weight yako, kutokana na ulivyo, unahitaji mazoezi ya intensity aina gani, unatakiwa kufanya mazoezi kwa muda gani. Kwa hiyo Pamba kwa mazoezi waliyofanya kwa kutumia yale magogo na miti, kilichokuwa kinakosekana pale cha kwanza ni kukosa hivyo vipimo. Yani hauwezi pale ukaona vipimo kwamba kulingana na huyu mchezaji alivyo atakiwa afanye haya mazoezi hapa kwa kutumia haya magogo au hii miti kwa uwezo fulani. Yani wachezaji walikuwa wanafanya tu kwamba labda mna idadi ya push up 20 mtapiga au push up 10, lakini kiuhalisia walikuwa hawaoni work rate yao ikoje, kwa sababu pale hakukuwa na vipimo vinavyoweza kutrack yale mazoezi yao. Na kitu cha pili ni hatari tu, kwa sababu kwa aina ya ile miti waliokuwa wanaitumia kuna uwezekano mchezaji akateleza. Unajua gym ukienda kuna mazoezi ukifanya kama anakuhusisha kushika vitu, kuna namna vitu vimetengenezwa labda vyuma, ukivishika vinakuwezesha wewe uvishike vizuri vijae mkononi na visikuchubue. Sasa ile miti mara nyingi unapofanyia mazoezi ambayo yanahusisha msuguano wa mkono na sehemu unayoshika, mchezaji ana uwezo wa kuchubuka mikononi. Kwa hiyo mimi niliona tu ni hatari, kwa sababu inawezekana mchezaji akateleza, kwa mfano, kwa sababu vile vitu havina mshikio maalum tofauti na gym, au kwa sababu gym tuna vifaa ambavyo mtu ana uwezo wa kupima wa kuona nilivyokimbia kwa kiasi hiki sawa na kilomita ngapi, au wakati nabeba uzito huu sawa sawa nimeinua uzito wa kiasi gani. Kwa hiyo mchezaji ingemsaidia kujulikana work rate yake ni ikoje. Yaani unajua wenzetu wakifanya mazoezi gym wanachonufaika nacho, wanajua kabisa kwenye lile zoezi la push up ambalo wote mmefanya, lakini wewe mchezaji A unaonekana work rate yako ilikuwa ni ngapi na wewe mchezaji B ilikuwa ni ngapi, na wote mmefanya mazoezi ya kufanana. Kwa hiyo pale kilichokosekana na hicho kipimo tu cha kuwapima wachezaji work rate yao ilikuwa ni ya kiasi gani.
Gift, unasemaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kama mwalimu ile kitu inaweza isinipe faida kwa sababu moja. Unajua siwezi nikatazama kwa macho kwamba da yule amechoka. Mimi nahitaji labda mtu aweze kuvuja calories, labda aweze kutumia labda kwa hiyo siku 80 joules, yani kwamba nihakikishe kwamba zimeweza kuweka out. Sasa siwezi nikagundua tu kwa kile anachokifanya pale. Nataka wote hawa waweze kuburn out 80 joules kwa hiyo siku. Lakini sasa kwa sababu sina hizo measurements, ni kwamba huyu ataburn 80, huyu ataburn 50, ataona amechoka, au tufanye kuanzia dakika hii mpaka dakika hii, na wanafanya kwa uwezo tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mimi iliweza kunishtua kwa swala kama hilo, lakini ni kwamba ni mazoezi tu ya mwili, ingawa kuna mengine alinishtua kwamba kupanda ukuta hivi ni kama vile ya kijeshi, lakini at the end of the day ni mazoezi ya mwili. Bado atakuja kwenye tactical ambapo atatumia mipira na nini.